Shema
Bana, salama, habari ya asubuhi.
kwema.
Namshukuru Mungu ni kwema.
Pengine hichi kinachoendelea kwa sasa, Simba Sport Club umeenda kwenye dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili. Simba Sport Club wamekuwa watu wengi sana wakidauti kuhusiana na namba 10 na katikati, bado mwarobaini kama hujapatikana hivi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, katika mechi ya juzi tumepata matokeo ambayo yanatuweka katika nafasi kuelekea mechi ya raundi ya 4. Lakini all in all tushukuru benchi la ufundi kwa namna jinsi ambavyo wanavyoweka mikakati kuendea mechi za shirikisho, na sasa tunarudi kwenye NBC Premier League, na natumai kesho naenda kucheza na Ken Gold katika uwanja wa KMC Complex, na dirisha limefunguliwa kama ambavyo umesema, tayari dirisha limefunguliwa na tayari mchezaji wetu ambaye tulimsajili mapema zaidi, ambaye tumekuwa naye takriban zaidi ya miezi miwili, tunaamini atakuwa kwenye kikosi, na wakati tayari program zingine zikiendelea za kujazizia yale mapungufu ambayo mwalimu atakuwa ameyaona kwa ajili ya kukamilisha yale ambayo mwalimu ameona katika dirisha hili kubwa, tuelekee dirisha dogo. Tunaamini tutakwenda kujazilizia pale ambapo tumeona pana shida kulingana na mwalimu Fadlu kila atakachokuwa amewasilisha kwa uongozi ili kwenda kuziba yale magepu au kuongeza nguvu zaidi.
Pengine washabiki wengi wanasema madhaifu yao wanaona kwenye namba 10 mara baada ya Ahoua kutoka kwenye mchezo dhidi ya Foxen, watu wengi walionekana kupiga makofi kana kwamba waridhishwi na kiwango chake. Kwa hiyo tetesi ambazo ziko chini, mnaitafuta saini ya Faisal Salum Feitoto.
Unapomzungumzia Ahoua ndio mchezaji mwenye magoli mengi Simba Sports. Unapomzungumzia Ahoua ndio mchezaji mwenye assist nyingi hata katika Premier League yetu. Unapomzungumzia Ahoua ndio mchezaji ambaye ni MVP aliyetoka katika ligi kubwa chini ya Ivory Coast, na Ahoua mpaka sasa hivi namba zinambeba. Changamoto kidogo ambayo Ahoua anakutana nayo ni kwa sababu ndio mara yake ya kwanza kucheza mashindano haya ya ngazi ya CAF ya vilabu. Kwa hiyo lazima akutane na changamoto anapokuja kwenye klabu kubwa kama klabu ya Simba, klabu yenye pressure tofauti na klabu ambayo aliyotoka ya nchini ya Ivory Coast. Kwa hiyo tumpe muda au atakuwa vizuri. Ninataka nikupe mfano, sio Ahoua tu. Alikuja mtu hapa anaitwa Clatous Chota Chama 17 18, wakati Clatous anakuja, Clatous alikuwa anaanzia nje, alikuta watu. Wakati huo Clatous anakuja hapa Chama ana vidredi, sio huyu ambaye unayemuona sasa. Na alipewa muda, alipopewa muda alikuja akaonyesha kila alichokionyesha ndani ya Simba. Mwisho wake tukaridhika na uwezo wake. Kwa hiyo mimi nadhani Ahoua bado mazingira anaendelea kuyasoma. Mpira una mambo mengi she. Mpira una mambo mengi, tuendelee kumpa Ahoua, ni mchezaji mzuri. Mpaka sasa hivi namba zinambeba. Na anachokifanya Simba sio kidogo, ni kikubwa. Ila watu wanabeza, lakini mimi kwangu mimi binafsi ukiuliza Ahoua ninaona kila anachokifanya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo naamini bado ataendelea kufanya makubwa na mazuri wakati anaendelea kupata ukomavu. Ni swala la ukomavu tu ambao anaichohitaji, kwa sababu ndio mara ya kwanza anacheza mashindano. Kwa hiyo atakapokuwa matured tutakuja kumuona Ahoua aliyezaliwa upya, tofauti na Ahoua unayemuona Simba Sports.
Elie Mpanzu anaanza kutumikia Simba rasmi.
Ni swala la muda. Ni swala la muda, na muda sasa una taradadi. Yamebakia masaa kuelekea siku ya kesho ili twende tukaione Simba ambayo ina Elie Mpanzu ndani. Tutarajie makubwa kwa namba zake anazocheza. Namba 10, 7 na 11. Sawa? Tutamuona Elia. Tutamuona yule tu na mtaraji kuja kuteleta malisho, kuwa mpishi kwa watu kama kina Ateba, kwa watu kama kina Mkwala. Kwa naamini kwa huwa nani Elie Mpanzu alichokiona kwenye ligi na tayari mazingira amekuwa na timu na muda mrefu, tunaamini atakwenda kufanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Ni kusubiri tu muda tumuone ndani ya pitch.
Tupigie panga lako wachezaji ambao hawastahili kuvaa jezi ya Simba.
Panga langu lipo kwa Fadlu.
Panga langu mimi liko kwa Mwalimu Fadlu au David Fadlu ambaye amepewa dhamana ya kuiongoza Simba. Yeye pamoja na benchi lake la ufundi ndani ya Simba Sports Club. Panga langu mimi liko kwake.
Awe kama mshabiki bana.
Si tunampa mwalimu dhamana ambaye yeye ndiye amepewa timu?
Na wewe pia una dhamana ya kuongelea.
Nitakuwa nimevuka mipaka. Mpira uko hivyo. Mpira lazima uheshimu taaluma ya mtu. Leo nikiingilia na kusema kwamba fulani aondoke fulani abaki, nitakuwa naukosea mpira heshima. Kwa hiyo tuache mwalimu, yeye anajua namba zipo. Namba zipo, na hata wewe si mpira mchezo wa wazi. Ukiuona tu unaona watu wako pale wanaondoka. Ni ngumu mimi kukutajia.
Ziara ilikuja kwa mbwembwe ile, ilitambulishwa kwa mbwembwe sana, anasemaje?
Ni mchezaji mzuri, unalazimisha sasa mimi nikutajia wanaotoka.
Hamna.
Lakini si unaona wewe mwenyewe ukikaa ukiona unajua kabisa pale huyu unampa tiki, huyu unampa X. Lakini kuna watu wataondoka, ila ni mimi ni ngumu kukutajia ni nani anaondoka ni nani. Ni utaniambia nitakutajia kwa maana Elia tayari kasajiliwa, lakini wanaoingia mwalimu anajua, wanaotoka mwalimu anajua. Tuache muda ukifika, benchi la ufundi litakwenda kutoa ripoti kwamba mwalimu anataka nani na nani abaki.
Tuchagizie kidogo kwenye kiwango cha Mutale kwa siku za hivi karibuni.
Joshua Mutale ni mchezaji mzuri. Wakati Joshua Mutale tunamsajili kutoka Power Dynamos ya Zambia, tuliona hata uwezo wake wakati anakuja hapa tulipocheza nao dhidi kwenye mechi ya klabu bingwa. Lakini Joshua amekutana na changamoto ndani ya Simba kwa maana alikutana na majeraha. Tukiri alichokutana nacho Joshua ndani ya Simba kwa maana majeraha, ni wachezaji wengi ambao wanakutana nacho katika tasnia ya mpira ya mguu, si yeye, ni wengi tumeona. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kawaida la kimpira, hata ndani ofisi yako unakutana na changamoto. Kwa hiyo alikutana na changamoto, hajarudi kwenye kiwango chake kile bora ambacho tunakijua au tunachokifahamu. Tunaamini tuendelee kumpa muda.
Na anapewa muda kumbe tena.
Kwani hata usajili, swala la wachezaji kuondoka si ni swala la muda? Wanaoondoka si ni muda tu, ukifika tuondoka.
Ndio.
Tuendelee kumpa Joshua Mutale muda. Kile ambacho mwalimu anachokihitaji kutoka kwake atakipata. Kama mwalimu ataona ni bora Joshua abaki, basi atabaki ndani ya Simba. Kama mwalimu ataona si vyema abaki, basi ni swala la mwalimu yeye mwenyewe atatolea maamuzi kwa uongozi wake.
Okay, shukrani.
Bana, mimi nashukuru. Karibu sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.